Ulitoa ufafanuzi, maana bado maneno yanaendelea kuwa mengi kidogo. Hebu na waandishi wako hapa, tumeuza Mzize? Hilo ndio swali.
Tumeuza eh? Ndio swali. Sawa. Kwanza kutokea jana mpaka imefika siku ya leo tumeiweka public kwenye mikono yetu. Tulihakikisha tunatengeneza thamani kubwa kwa mdhamini wetu mkuu, kwa taifa zima kuketi chini na kuisikiliza habari ya leo. Katika ubunifu wetu tukaandika ya kwanza kwamba ofa imekataliwa, na watu wakajaa kwenye mfumo, wakamleta na Clement Mzize kwenye njia na wakasema Yanga imekataa ofa ya Clement Mzize. Lakini ofa ambayo tuliikataa ya kwanza, unajua kampuni zilikuwa nyingi nataka ziidhamini Young Africans. Kwa hiyo kuna ofa tulikuwa tunazichakata, tukiona haifai tunapiga chini, tunasubiri nyingine. Lakini ofa bora zaidi ilitoka SportPesa. Ndio notification yake ya kwanza iliyokuja kwamba ofa mpya imeingia, angalieni huko. Tulipoiangalia tukaona ni ofa sahihi, ofa ambayo inakwenda sambamba kwenye thamani ya klabu yetu. Hii iliyowekwa hapa leo ni bilioni 21.75. Haijawahi kutokea klabu ya mpira wa miguu Tanzania ikawa na thamani kwa kipindi cha miaka mitatu ya bilioni 21.75. Wapigie makofi mengi sana SportPesa. Sasa hilo la pili ambalo mlijaa kwenye mfumo, na bahati mbaya sio mafabrizio tu, wako pia na watu wengine ambao kimsingi klabu zao zimesafiri, wao wanaripoti pre-season wakiwa Tandika. Yaani klabu iko Misri, alafu msemaji anaripoti pre-season yuko Tandika, na yeye akajaa kwenye mfumo. Tuwaambie sasa huyu msemaji ambaye anaripoti habari za timu akiwa Tandika, tuwaambie pia na mawinga wote ambao wanazengea zengea hii biashara. Maana mawinga wako wengi, tumesikia habari zao. Mara mpeleke huku mpeleke huku, ulimlea wewe? Unajua tumetoka naye wapi si Mzize? Kwa hiyo niwape taarifa rasmi sasa. Ya Ngoswe mwachieni, yanatuhusu sisi na Mzize na tutayamaliza wenyewe. Nimejibu swali lako? Asante sana.
Bana, ya Mzize tuachie Young Africans wenyewe watayamaliza. Sasa baada ya kusema hayo.